Tumerudi tena na tunaendelea na mada yetu, na mada ambayo ya leo inayozungumzia ni kwamba je, mitandao inamsaidia vipi mtoto katika ukuaji wake? Nini maoni yako? Na sisi pia tuna maoni yetu hapa. Madam Genoveva, kiukweli mimi naamini sana sasa hivi dunia imebadilika sana, imebadilika kiasi cha kwamba mambo mengi sana yamerahisishika kupitia mitandao.
Ndiyo. Imebadilika, imebadilika kweli kabisa. Mm, mm. Ndiyo. Kabisa kabisa, ndiyo.
Umeona? Eh? Kwa hiyo hata watoto zetu ambao watoto wa sasa hivi niseme wamebahatika kukutana na hali hii kwa sababu inawasaidia sana.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Tofauti na zamani.
Tofauti na zamani kwa sababu nimeona watoto wengi wamebadilika huko tunapoishi katika jamii nimeona watoto wengi wanabadilika, na hii yote kwa sababu ya mitandao.
Kabisa. Ndiyo. Mhm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia usimamizi ndo mzuri, yani usimamizi ni mzuri zaidi kama mzazi.
Wa wazazi na familia, walezi pia, ndiyo.
Ehe, naam, naam. Kama mzazi unahitaji kweli mwanao aweze kupevuka kiakili mapema, ajue mambo mengi.
Mm. Dunia inaendaje?
Ehe, kwa hiyo ni vema tu ukatumia hii mitandao kuweza kumsaidia mwanao aweze kukomaa kiakili.
Eh, ndiyo. Kabisa, kabisa. Kumbuka mitandao vile vile ina hasara na faida.
Yeah. Nafahamu hilo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye upande wa faida kiukweli, cha kwanza kabisa kama wewe mzazi unaona kwamba sina uwezo kwa sasa hivi mwanangu kuweza kumpeleka labda shule za awali, unachotakiwa kukifanya unaweza ukatafuta labda smartphone au tablet, ukaweza kumwekea mwanao vitu ambavyo visahihi zile ambao kama mfano labda katuni.
Mm. Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo. Mm. Mhm. Mm. Ni sahihi kabisa. Eh.
Kuna baadhi ya katuni ambazo mtu unaweza ukawa unampa mwanao zinafundisha, kuna zile nyimbo za kusoma ABC kwa kunani kwa ya kwa mtoto anavyoona vile inakuwa ni rahisi kwake kukariri kwa sababu anapata burudani lakini anajifunza ndani yake.
Ndiyo. Ni nzuri, zinafundisha, ndiyo, zinaelimisha. Ndiyo, kwa mtoto yule anayejifunza kuongea, ehe. Mm. Ndiyo. Kabisa kabisa, ndiyo.
Ya. Kwa hiyo kwa kipindi hichi mi naona mitandao inasaidia.
Mhm. Inasaidia kwa kweli. Na mimi kwa upande wangu kwa kweli nimeona vitu vingi. Yaani nimeona ushahidi mkubwa kabisa kwenye hii kipengele cha ukuaji unavyomsaidia mtoto kwenye mitandao ya kijamii, unaona.
Mm.
Mfano, nishai kuona mtoto amechelewa kuongea. Mtoto amechelewa kuongea kutokana na mazingira ya hiyo nyumba jinsi ilivyo.
Ndio.
Unajua kuna zile nyumba ambazo tunaziita nyumba za geti kali.
Yeah. Mm.
Nyumba za geti kali, zile ambazo utakuta familia ambao mtoto haruhusiwi kutoka nje kucheza.
Ndio.
Yaani utakuta mtoto mmoja house girl au kuna house boy, baba mama wameenda makazini, kwa hiyo sasa shamba boy yuko busy na kazi zake za nje huko, dada naye anapika. Sasa yule mtoto yule, ili asiwe mtoto wa mgongoni, muda wote awe amebebwa, amebembelezwa.
Mm.
Kwa hiyo anawekewa pale katuni kwenye television, pale kwenye TV, anawekewa zake katuni, mtoto anaanza kuimba, anajifunza huku yuko kwenye ile wanaita baby walker, na ile baby walker anaendelea kulani, kucheza cheza pale sebleni, huku anaimba zile nyimbo za kina Akili Akili, pale anafuatilia, unaona.
Eh, ndio. Mm. Mm. Kwa hiyo tuseme ana naam, naam. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kuna hizi katuni za kina Sofia, unaona.
Mm.
Sofia the First na mimi nazijua jua kwa sababu na mtoto.
Sasa
Unaona, mtoto anakuwa anajua, anashika kabisa, mami, Sofia the First, hiyo anaangalia Sofia, anaangalia kuna katuni zingine za kina Elena, unaona, anaangalia zile katuni, anaanza kujifunza hata matamshi Kiingereza. Unasema dada ina maana anajua Kiingereza mpaka mtoto kamfundisha.
ndio, ndio.
Kumbe mtoto amejifunza kutokana na vile vitu ambavyo anaviona pale, ehe, unaona.
Anavyoviona. Ndio, ndio.
Na kingine tena Nkojei na mtazamaji wa Gen Power TV unayetuangalia, kingine nishajifunza hata mimi kwa kupitia mtoto wangu.
Mm. Mm. Sasa nataka kuniambia mtoto anaweza akakuzidi.
Mtoto wangu mwenyewe wa kwanza. Anaweza kuzidi. Mtoto wangu wa kwanza ambaye ni Sasha, unaona.
Na mm.
Niliona siku moja aliniuliza swali.
Mm.
Aliniuliza utengenezaji wa juisi. Juisi?
Mm.
Aliona pale ninavyoanza kuiandaa. Akaniangalia, mwisho wa siku akaniambia, mami, no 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 no, sio hivyo.
Mm.
Nikamwambia, unajua kumbe wanatengenezaje? Nikampa nafasi sasa ajiachie.
Ndio, ndio.
Unatengenezaje? Akaanza kunielekeza jinsi unavyochukua hatua hii, hatua ile tu. Nikamwambia umeona wapi? Unaona? Kwa sababu jinsi tulivyozoeshana mle ndani ndo vile vile.
Mhm. Naam, naam, naam.
Umeona wapi?
Mm.
Akaniambia nimeona kwenye katuni.
Mhm.
Umeona kwenye katuni? Nimeona kwenye katuni. Nikashtuka. Akaniambia kuna katuni moja inaitwa katuni ya Masha.
Mm.
Akaniambia katuni ya Masha and Bear, nimeona wanavyotengeneza juisi, wanaenda stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya pili. Yaani mwisho wa stage ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm.
Nikabaki, itabidi niwe mdogo kwanza. Nikasema, mwanangu ina maana ameweza kujua zaidi. Kumbe ni mambo ya ugaibuni ambao wametengeneza katuni zile nzuri Na mtoto ameanza kujifunza hata jinsi ya kutengeneza juisi.
Ndio.
Hata mimi mama nikabaki kupata faida kwamba kumbe inawezekana kukawa kuna hiki, kukawa kuna hiki.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni matokeo ambayo ni mazuri na mtoto anafaidika vile na ananufaika, anaelimika kupitia mitandao.
Mm. Kweli kabisa.
Unaona, ndiyo kabisa.
Na mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba mitandao kwa mtoto ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri.
Mhm. Ndiyo. Kabisa. Mhm.
Na pia ushahidi ambao niliokuwa nao nimegundua, kwa sababu sasa hivi hata kwenye hizi shule hizi ambazo zilizoanzishwa hizi shule za awali ambayo wanasema English medium sijui, umeona?
Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Niliendaga sehemu nilihudhuria, nilikuta kompyuta nyingi sana pale.
Mm. Mhm.
Sasa nikajiuliza, ukiangalia watoto na vitu ambavyo vinavyofanyika pale ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Tofauti, ehe.
Sasa nikaa nikajiuliza, hizi kompyuta zote hawa watoto wanawezaje kuzichezea?
Ndiyo. Ehe. Wanawezaje? Ndiyo.
Umeona? Lakini sasa nilivyokuja kupewa mfano mmoja hapa, akaitwa mtoto akaambia, sasa hebu kwanza fungua hii kompyuta ufanye hivi fanya hivi, umeona?
Ndiyo. Mhm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na kuna kitu gani ambacho I say, yule mtoto aliifungua ile kompyuta akawa kuna vitu mule vya watoto vimewekwa yani vya michezo michezo, kuna video hizi za kuimba kunini, yani vitu vyote yule mtoto kakalili,
Eh. Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ukizingatia we mzazi hivyo vitu haujasoma.
hujui chochote, yani unabaki Sasa hii inakuwa changamoto kwa sisi wazazi, na hii mimi pia ilinitokeaga.
Wewe wazazi.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Kuna siku moja pia nilitembea kwa mdogo wangu.
Mm.
Mdogo wangu pia mimi nachompendea yule, hapendi watoto zake wawe watu wa kuzurura zurura.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ah, wawe watoto wa mtaani, ndiyo.
Ehe. Sasa nilivyoenda pale, tukawa tunaongea tu mambo yetu.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Akaja mwanaye akanifuata, akaniuliza swali la Kiingereza na hilo swali linahusiana na mambo ya shuleni kwao.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mimi hayo mambo kidogo yalikopo
Ni mambo ya shule haya. Ehe.
sijapitia. Umeona?
Ulisoma kule tunaita 19 kweusi.
Ehe. Bwana we. Basi bwana, alivyoniuliza ile swali nikawa najaribu kumpotezea.
Ndiyo. Ehe.
Nikamwambia, nenda kacheze kule.
Ndiyo.
Ananing'ang'ania, ananing'ang'ania. Sasa mwisho wa siku ikabidi nimwambie mdogo wangu, bwana, ndugu yangu, hebu kwanza mjibu mwanao, maana haya unaniuliza mimi kwangu bado ni mageni.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo nikajikuta naumbuka mtu mzima.
Ehe.
Umeona? Nikawa nimeumbuka. Mwisho wa siku nikasema, huyu mbona mtoto ana experience kubwa sana.
Ehe. Ana akili sana.
Hii inakuwaje?
Ehe, ehe.
Sasa nilichokuja kugundua ndio nikaja kumuuliza, hivi hao wanao unawalea vipi?
Mm. Mhm. Mm.
Mbona wamekuwa na akili kama za watu wazima?
Ehe, yaani gari akili zimekuwa haraka.
Ehe. Akaniambia, ndugu yangu, jua sasa hivi dunia imebadilika na kama inabadilika inaendana na namna gani ya kimazingira pia yanavyo ehe.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo, ukuaji. Mhm. Mm.
Kwa ndo tukaja katika swala la mitandao. Akaniambia mimi bwana, kutokana na hii mitandao mimi nilipenda sana mwanangu huwa anabezi katika masuala ya kusoma soma vitu kwenye mitandao.
Mm. Mhm.
Umeona?
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo umeona mpaka huyu bado ananiambia huyu mwanangu anajua vitu vingi sana. Muda mwingine mpaka sisi anatupita. Kwa nini?
Na sisi wazazi ni wavivu kabisa kuingia huko kupekua pekua.
Mhm. Umeona? Ehe.
Ndiyo.
Nikamuuliza kwa nini mpaka nyinyi anawapita?
Mm.
Akaniambia kwa sababu huyu anapenda, ana tablet yake pale nimemchukulia.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Anapenda sana kuperuzi.
Ndiyo.
Umeona?
Ehe.
Anaangalia vitu tofauti tofauti, anajifunza. Muda mwingine kuna baadhi ya nyimbo anaimba za Kiingereza, mimi sijui ina maana gani, lakini yeye anakuja anafahamu kwa sababu akishajua, akienda shuleni mwalimu anamtafsiria.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ameshazijua. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Umeona? Kwamba hii ina maana hii, ina maana hii, ina maana hii.
Ehe.
Kwa mtoto anafahamu vizuri.
Ndiyo.
Ilifika hatua nikuchekeshe na kuibia siri.
Mhm. Ehe.
Ilikuwa kuna muda mwingine wanamuita
Mtazamaji wa Gen Power TV anatuchekesha Uncle J.
Umeona? Muda mwingine wanamuita mtoto wao sababu kidogo ule kuongea anaongea.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wanamuita jambo likiwashinda, hapa anamaanisha nini? Mtoto anatafsiri.
Mtoto anatafsiri.
Anatafsiri hapa baba amezungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Na ukimwangalia yani umzanii kabisa.
Ni tofauti.
Sasa nilivyotoka pale nikajiuliza maswali mengi sana.
Ehe.
Nikasema hii mitandao kumbe inarahisisha sana.
Ndio. Ehe, mtoto mpaka anaelewa kiasi hichi.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nikatoka nikawa nimejifunza kitu.
Ehe.
Nikasema hapana.
Kabisa.
Lazima na mimi nianze kufuata utaratibu huu ili mradi mwanangu afanyeje aweze kupata elimu tosha kutoka mitandaoni.
Taratibu taratibu, ehe. Ajue. Ndiyo. Ndiyo.
Umeona? Lakini kiukweli mitandao bwana inawasaidia Inawasaidia sana watoto.
Kabisa kabisa. Mhm.
Wewe mpenzi mtazamaji wa Jempower TV unaangalia kipindi hiki cha watoto na makuzi, una maoni gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Kama nilivyosema hapo awali, unaweza pia ukatutumia ujumbe mfupi na sisi kipindi kijacho tukaweza tukasoma ujumbe wako ili tuweze kujifunza namna gani ya maoni yako ulivyoweza kutoa maelekezo juu ya mada ya leo.
Maoni yako pia. Mm. Mhm. Kabisa kabisa. Na kwa upande wako mtazamaji kwamba je, mtoto huyu makuzi ya ukuaji mitandaoni inamsaidia?
Jeno, naam. Inamsaidiaje?
Ehe, inamsaidiaje?
Umeona?
Sio wote ambao wanamiliki tablet.
Maana hapa tumebezi sana kwenye mambo ya tablet.
Mambo ya tablet, lakini sio wote wenye tablet kabisa.
Lakini mzazi mwingine ni kweli, mzazi mwingine anatuangalia hapa, huo uwezo hana.
Na mwingine asijue tablet ni nini kabisa kabisa.
Ni kweli, ni kweli. Lakini mzazi mwingine anatuangalia hapa, huo uwezo hana kumnunulia mwanae tablet.
Tablet kabisa.
Hana uwezo wa kumnunulia mwanae labda hiyo smartphone. Yeye mwenyewe ukiangalia anatumia simu ndogo zile za kiswaswadu zile wenyewe anaita.
Ehe, iPad zile.
Sasa je, njia gani ambayo anaweza akaitumia Genovela?
Tochi.
Mimi naomba tu kwamba turahisishe kwenye hili jambo ili aweze kumsaidia mwanae aweze kupata elimu kupitia hiyo mitandao.
Ndio. Mhm. Kabisa. Mhm. Kabisa kabisa. Mhm.
Mawazo yako yapoje kwenye hili?
Njia rahisi ambayo ya kumsaidia mtoto aweze kufanikiwa kwenye mambo ya mitandao. Njia zipo nyingi Uncle J, umenielewa? Kama mzazi. Sawa, siku hizi kuna simu za mpaka milioni 3, milioni 5, iPhone 15, sio iPhone 14 ngapi. Lakini una uwezo wa kudunduliza pesa yako kidogo kidogo ukanunua hata smartphone ya 120,000. Kuna 150,000. Uwezo huo unao endapo ukiwa una nia, utadunduliza dunduliza ile pesa ukanunua ile smartphone yako. Ukinunua ile smartphone yako, ukaweka bando lako pale la internet, mtoto unaweza ukamfundisha kinachoendelea mitandaoni, lakini kwa ajili ya mtoto. So kukesha ukaingia Facebook mzazi, au ukakesha ukaingia Instagram, TikTok, hapana. Hapana. Weka bando ili mtoto aweze kujifunza kinachoendelea na kujifunza hata zile homework za nyumbani. Na sio kwamba unamwachia mtoto simu masaa yote, hapana. Na vile vile usisevu vitu ambavyo sio sahihi kwenye simu yako. Umeelewa? Hiyo ni njia mojawapo ambayo naona ni nzuri kwa mzazi ukaribu. Maana kuna mwingine anaweza akatoka akaenda labda kwenye internet. Mtaani hapo kuna internet cafe. Akaweza kwenda pale, akalipia, akakaa na mtoto, akaanza kumfundisha, labda 2000 dakika ngapi utakaa, inategemea na wewe mzazi unakaa sehemu gani. Umenielewa?
Okay.
Yeah, no problem. Wananiita Ngwendu Ngwendulile, mzee wala duniani, HB. Yani handsome boy. Heno heno. Ila kwa kweli. Basi tunaangalia kipindi cha watoto na makuzi. Kwa raha zetu. Jiangalie mzazi mwenzangu. Lazima umpe malezi mema mtoto wako. Akienda shule muangalie kweli anakwenda ama anaenda machimbo. Unaona kazi hiyo? Na akirudi shuleni unamkagua vizuri madaftari. Mwanangu amesoma ama ameenda machimbo. Ndivyo inavyotakiwa. Mpe malezi mema. Sio naangalia angalia TV tu kuanzia saa 2 mpaka saa 8 za usiku hajalala mtoto. Unategemea nini? Haya ni malezi mabaya. Mpe malezi mema mtoto, ameshakula, ameoga na problemu saa 2 amelala. Au sio bwana? Ama saa ngapi ngapi nilisomea somea. Ndivyo ndivyo, mkataze yale mabaya, mwelekeze yale yaliokuwa mema. Sio mara mwana mama, watoto siku hizi bwana ni shida. Wanakuwa mapema. Zamani mama akiwa na mjamzito anasema mama umeshiba, una kitambi. Sawa. Mtoto umempata wapi? Nimempata huko kwenye bahari. Lakini watoto siku hizi wanajua mama mjamzito, mama sikufanya atajifungua. Umeona kazi hiyo? Kwa hiyo tuwape malezi mema watoto, wawe wajasiriamali kama kawaida. Sio unafundisha mtoto mambo ya ajabu ajabu. Alale mapema. Mkianza maisha yenu mtoto kashalala. Sio anapiga kisasi ng'onzi. What is this? Tuwajali watoto zetu, tuwape mafunzo mema, tuwafundishe mafunzo mema, wawe watoto wazuri, kwenda ukubwani huko wafanye maisha mazuri. Mtoto akiwa mwizi utotoni mpaka ukubwani atakuwa mwizi. Habari ndio hiyo. Ukimwachia mwanao tu mwizi, wewe mwanangu mimi si mwizi, kumbe mwanako mwizi mdokozi anaiba. Shule haendi kuta anaiba njiwa, anaiba bata, anaiba kuku za watu. Alafu mwanao unamtetea. Malezi mabaya hayo.
Mpenzi mtazamaji, nadhani mmemsikia Kingwendu namna gani alivyokuwa anatoa ushauri wake. Naamini utakuwa pia umejifunza kitu kupitia kwake, na pia nakupa fursa ya wewe kuweza kujua nini umejifunza kupitia kwa msanii huyu Kingwendu.
Kingwendu, Kingwendu lile.
Tutumie tu ujumbe wako. Ujumbe pia utamfikia. Lazima mimi nimwambie watu wameelewa nini umezungumza.
Kabisa, kabisa. Na amefurahisha sana Kingwendu.
Unasemaje? Yaani yule bwana nyie yule mwacheni tu.
Yaani ni wanaita mzee wa heno heno, heno heno.
Umeona?
Na mimi najaribu kumuiga Uncle J, najaribu eti heno heno.
Aisee kweli. Ulimwiga.
Ila yale macho siwezi kugeuza.
Okay.
Kingwendu ametupa elimu nzuri kabisa mtazamaji wa Empower TV.
Naam, naam.
Uncle J ni nzuri kabisa.
Sana.
Ujumbe umetufikia na umewafikia.
Naam. Naam, naam. Kwenye hili pia tunaweza tukasema kwamba chenye faida huwa hakikosi hasara.
Kabisa kabisa. Kweli?
Kwa hiyo mitandao pia ina hasara yake.
Ina hasara zake tena kubwa.
Naam. Sasa hebu kwa upande wako Genoveva, hebu tuambie ni hasara gani ambayo inapatikana katika mitandao hasa inawa-affect sana watoto.
Sawa. Na, yani nikitaka kukuelezea hasara zake zipo nyingi Uncle J na mtazamaji wa Gen Power TV. Unaona, yani kuna muda unaweza ukaona ni nzuri, lakini kuna muda ila ni we mwenyewe mzazi ni jinsi gani utakavyoiwekea hiyo hali ya mitandao kumsaidia ukuaji wa mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Vitu kama tuchukulie kama simu, umenielewa?
Mm. Mm.
Kama simu, kama mzazi, simu yako wewe umehifadhi vitu ambavyo sio sahihi.
Mm. Mm.
Umehifadhi vitu ambavyo sio sahihi. Pindi password zile unavyomwachia mtoto password aweze kujifunza vitu vyake vya shule.
Mm. Mm.
Kumbuka wewe unaweza ukawa busy, labda unapika, unanyosha huko kwenye room yako, lakini simu mtoto kaichukua, ameshazoea, akifika yeye anajinyakulia tu.
Mm. Mm.
Mami, daddy, unaona anaingiza password pale, neno siri, anaenda kwa ajili ya vitu vyake vya shule.
Mm. Mm.
Atafungua kwa ajili ya vitu vyake vya shule, akitoka hapo atapekua sehemu nyingine.
Mm.
Kumbuka ile ni simu na yale ni macho yake, kwa hiyo macho yanaona. Hawezi akaona tu sehemu moja, lazima atataka kuingia na sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo atakavyoingia na sehemu nyingine, afu mzazi umeweka vitu ambavyo sio sahihi, au mlezi, kaka, dada umeweka vitu ambavyo sio sahihi, akikutana navyo mtoto kule inakuwa ni hatari kwake.
Mm. Mm.
Atataka kujifunza, kumbuka.
Ndio.
Atataka na yeye
Mm.
kuvifanyia mazoezi vile vitu kwamba nimeona kitu fulani, ngojea nikifika shule nifanye kitu fulani.
Ndio.
Na hiyo kwenye vikao vya wazazi, na mimi nimeshaona kwenye kikao cha wazazi kwenye shule ambao wanasoma watoto wangu, tukikaa kile kikao cha mwaka, mwalimu pale analeta taarifa, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watoto wengine wanakuja na tabia za ajabu shuleni. Ukiona wapi, anakuambia mama amenipa simu yake, nimeona kwenye simu.
Mm.
Umeona jinsi ilivyokuwa ni hasara. Hivyo vitu ambavyo wazazi tunaviweka kwenye simu zetu. Kwa hiyo ukimpa mtoto wako simu kwa ajili ya kujifunza elimu ya mtandaoni, hakikisha usiweke vitu ambavyo sio sahihi kwenye simu.
Mm.
Futa vyote, weka vitu vya maana. Ili akikutana navyo, wala akutane hata na wimbo hata nanilia wa Boni Mwaitege.
Au wimbo wa taifa. Haya anajifunza.
Ajifunze hata wimbo wa taifa.
Eh.
Mungu ibariki bora.
Eh.
Unaona eh?
Eh.
Ehe. Kidogo hiyo
Inasaidia.
inasaidia.
Naam, naam. Mhm.
Kuna vitu vingi. Kuna vingine tena tukienda sasa upande wa television, katuni hizi, umenielewa?
Mm. Mm. Naam. Mm.
Sawa, kuna ile hatutaki makelele.
Mm.
Au mtoto anasumbua kunywa uji, mtoto anasumbua kula, hatutaki makelele.
Mm. Ndio.
Unamwekea pale, wewe unaendelea na kazi zako uko busy, umemwekea pale katuni anaiangalia. Sasa katuni ile inaanza na
Mm.
hajaanza kumbuka yule mtoto saa nyingine asianze kujifunza kile Kiingereza vizuri. Na siku hizi katuni kuna zingine ambazo hazijaboreshwa na zingine zimeboreshwa.
Ndio. Mm.
Zingine wanaongea ni kama tunavyoongea mimi na Uncle J, maneno yanatoka vizuri na pale chini wanayaandika vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna zile katuni zingine zinaongea zile sasa yule mtoto anavyoanza kukua anakutana na zile katuni, hajifunzi vizuri kutamka.
Mm. Mm.
Anaanza naye kuongea hivyo hivyo.
Kwenye matamshi zinampotosha.
Ehe. Naye anaanza kuongea hivyo.
Ehe. Au vipi? Imekuwaje?
Mtoto Mchina au Muhindi.
Eh, mm.
Kumbe ni ile hali ya wewe dada, mzazi, mama, uwe bize unafua, uwe bize unapika jikoni, unamwekea pale mtoto, lakini mtoto baadaye Inafuata anachelewa kuongea.
Mm. Mm. Inakuja kuongea. Ndio
Umeelewa? Anachelewa kuongea. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vingi, labda tu kwako Uncle J tuweze kumwambia mtazamaji hasara nyingine ni zipi?
Aisee, hasara zipo, hasara ni nyingi sana, lakini hii yote kukosa usimamizi.
Eh, ndio, ndio.
Mzazi ukikosa usimamizi kwa mtoto, basi hasara lazima ipatikanike.
Mhm. Ndio.
Sawa, kuna malengo ya mwanao anahitaji aweze
Kabisa. Mm. Mm.
yaani kukua au kupevuka kiakili kupitia mitandao, lakini endapo pale unapoanza kumpa hayo majukumu, basi hakikisha unamfuatilia.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm.
Sasa wazazi wengi wakishafanya hivyo wanasahau kumfuatilia mtoto.
Kabisa. Mhm. Ndio.
Mwisho wa siku, unajua hii mitandao jinsi inavyoenda kwamba umemfungulia peji na mtoto tayari anaangalia vile vitu ambavyo lakini huko chini kuna vitu vingine huwa vinakuja, sawa, vikiwa vinakuja kwa njia tofauti, sio vile ambavyo wewe unavyowaza kwamba ukifungua katuni nini, mwisho wa siku anakuja kukutana labda trailer za movie, umeona watu wanauana, umeona watu wanauana.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Kabisa. Ni hapo hapo katuni kuna Ehe, kabisa kuna matangazo yanayoingilia pale, ndio, ndio.
Sasa mtoto ataanza kuvutiwa vile vitu.
Mm.
Sasa kama wewe mzazi hujaweza kumfuatilia, utajikuta mtoto kumbe anaacha kile kitu cha umuhimu, anaenda kuangalia vile vitu.
Mhm. Ndio. Ndio. Anaanza kuiga. Ehe.
Mwisho wa siku sasa atataka haige, mara kuta mtu amepiga mtu mfano labda kisu pa, umeona.
Ya, ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Kamuona Van Damme.
Sasa akiangalia, wewe unahisi mwanangu anajifunza, kumbe anaenda kujifunza vitu ambavyo vya kigaidi gaidi.
Eh, ndio. Kabisa, ehe.
Umeona? Akishatoka hapo anaenda kucheza na wenzie, anakumbuka niliona kitu fulani.
Eh. Niliona Arnold Schwarzenegger amekaba hivi.
Amemchinja mtu, anaenda kuchukua anamzuru mwenzie.
Ehe.
Mwisho wa siku kesi inakuja.
Ndio.
Lakini yote kutokana na nini?
Kabisa. Mm.
Usimamizi umekuwa mbovu sana katika masuala hili.
Mbaya, mbovu.
Kwa hiyo kama mzazi unahitaji mwanao awe katika stable, hasa katika mitandao, ni lazima uwe naye karibu.
Mm, mm. Mm. Ndio. Ehe, umfuatilie, umfuatilie.
Lazima uwe umfuatilie. Kwa hiyo ukiona wewe una uwezo wa kumfuatilia, hayo mambo unaweza kuepukana nayo.
Mm, mm. Kabisa.
Lakini wazazi, jamani, wazazi wa sasa ni wavivu.
Mm.
Yaani niongee tu kweli, ni wavivu.
Tunakuja kama mada iliyopita.
Ehe, ni wavivu. Yaani ni wavivu kwa sababu mtoto ukishamkabidhi kile kitu hawezi kujua huko anayoendelea kuiangalia ni kitu gani.
Eh, mm. Ndio. Ni kitu gani?
Ila wewe mzazi lazima umtengenezee mipaka.
Ndio. Kabisa.
Umeona?
Mhm.
Na upande wa simu, kama unahitaji mwanao ashare simu yako kwa ajili ya kujifunza, kwanza hakikisha password asizijue.
Mhm. Mm. Kabisa, ni vyema, ni vyema.
Ni vema vitu vyako vya muhimu ukaviwekea na ukaziwekea nini password, ili mradi mtoto akifungua kule asiweze ile, yani lile faili lisiweze kufunguka.
Ni vyema kabisa. Password, pini, neno siri. Mhm. Kujua. Na siku hizi mambo yameboreka.
Umeona?
Zamani ilikopo ni tunajua ukiweka ile neno siri unaweka sehemu moja tu hapa juu kwenye skrini tu, yaani hapa tu ndo unaweka tu neno siri ili ufungue simu.
Ndio. Mm.
Lakini siku hizi kumeelimika, vitu vimeboresheka.
Mm.
Unaona? Unaweza ukaweka neno siri ambayo ni password kwenye message peke yake.
Mm.
Unaweza ukaweka neno siri ambayo ndio hiyo password kwenye picha peke yake.
Kabisa.
Unaweza ukaweka neno siri kwenye WhatsApp peke yake. Unaona?
Kweli.
Mhm. Yaani kwa hiyo ina maana ya hapa juu mtoto atajua, ataenda Google huko atagoogle vizuri ataenda.
Na Google, na akienda Google hakikisha anaenda kufungua vitu vinavyomstahili.
Lakini huko kwingine uhifadhi. Mm. Kabisa. Ila nachoshukuru Uncle J,
Umeona? Mm. Mm.
ninachoshukuru na mtazamaji wa Gen Power TV.
Mm.
Serikali yetu imetufanyia kitu kizuri kabisa kwa awamu hii hapa.
Ndio.
Imetufanyia kitu kizuri kabisa. Na hii mamlaka TCRA wamefanya vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi vile vitu ambavyo vibaya baya vile vibaya baya vile Uncle J wameviblock kabisa.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Wameviblock. Sasa ifanya uwezavyo, search uwezavyo.
Mm. Sasa umesikia kuna baadhi ya watu wengine huwa wanatumia njia zingine, wanatumia njia za katuni.
Ukutani na hivyo vitu. Ndio. Mhm. Njia za panya.
Ehe, yani wanatumia hizi katuni.
Njia za panya. Ehe.
Wewe unajua mtoto anajifunza, kumbe zile katuni zinaenda kuelimisha vitu vya ajabu.
Vitu vya ajabu.
Japokuwa serikali imefanya hivyo kuweza kuziba kudhibiti, lakini wapo watu ambao wanaumiza vichwa kwa ajili ya kufikisha kuendeleza kupotosha jamii.
Mm. Ndio. Kudhibiti. Eh. Mm. Ya kuja kupotosha.
Kwa hiyo wewe kama mzazi lazima uende sambamba na mwanao, hakikisha asikumbane navyo hivyo vitu.
Mhm. Unatakiwa kuwa makini. Mm. Kabisa, na kutaka kujua anafanya nini kwenye simu yako muda mrefu.
Na ukitaka kujua tu kwamba je, huyu mwanangu anabadilika, angalia matendo yake, kwamba kaanga.
Mm. Mm. Ndio. Ikiwezekana mimi naona umsimamie pale pale, fanya homework, maliza, chukua simu yako.
Kuna kitu kimoja nilimsikiaga mtu anazungumza kwamba alimshangaa mwanawe kuja, alimkuta anazungumza kitu ambacho cha hatari sana.
Mm. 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 Akashtuka.
Akashtuka, akamuuliza, wewe hivi vitu umevitoa wapi?
Eh. Eh, umetoa? Eh.
Akaniambia Baba, yani ile tablet ulionigea ile, he, nimefungua hiyo sehemu nikakutana na mtu anachinjwa hivi, anamkata kabisa hivi, umeona?
Ehe. Ndiyo. Ala.
Umeona? Ah, yule mzee aliposikia vile akasema, "Ah, hapa sasa nisipochukua hatua mapema, huyu mtoto kitu kitakaa katika akili yake."
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mhm. Kichwani kwake ndiyo.
Kwa hiyo akaanza kumfundisha kwamba hivi vitu havifai na ukiviona tafadhali usije ukaangalia.
Mm. Mhm. Kabisa kabisa. Mm. Ukajaribu ndiyo.
Umeona? Kwa hiyo baada ya vile mtoto kweli baadaye akaja akafanyaje? Akabadilika.
Akaelewa.
Lakini wapo wengine ambao wanafanya vitu wanaenda kuwaige kuviimprove nje ya jamii.
Mhm.
Yaani mtu kashatoka kuangalia na wewe umeshindwa kumsimamia mwanao, mtoto anatoka anaenda huko, anaenda kuwazuru wenzake kwa kile kitu.
Ndiyo, ndiyo. Eh, tunasema kisasa zaidi, mwachie tu simu.
Ehe, tena hao ndo wako wengi hao.
Tafuli sisi wakina mama ndo tunaongoza
Umeona? Yaani imefika hatua sasa hivi ni kweli kabisa.
kuwaonea huruma watoto.
Ni kweli kabisa. Alafu ukisikia bwana, bwana vipi?
Ndiyo, mwache tu.
Ah, mwache tu ataivunja, atanunua nyingine.
Ndiyo.
Umeona? Kwa hiyo
Na ukichunguza Nkojei na mtazamaji Gen Power TV, simu nyingi watoto wanashika ni za kina mama, wakina baba hawagusi.
Kabisa. Kabisa, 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 kabisa.
Wakina mama sisi ndo simu, watoto ndo tunakuta wanashikilia. Au mtoto umerudi tu kazini, unaweka tu pochi hapo, mtoto kashakimbilia pochi yako, kachukua simu tayari.
Kujisnap siku nini?
Unaona, anajua password, anaingia.
Kweli.
Eh? Hiyo ni hasara.
Kweli.
Mtoto kwa nini hawahi kushika pochi yako?
Internet ina mambo mengi sana.
Ndio. Mhm.
Umeona?
Ndio.
Mitandaoni kile ni kijiji.
Mm. Kijiji kabisa, ni dunia.
Kinakusanya, yani ni dunia ambayo iko kiganjani unasema.
Ni dunia. Ndio, wanasema mhm.
Kwa hiyo unapo tengeneza wazo kwa ajili ya kumfundisha mwanao akue katika maadili mema, basi hakikisha unafanya juhudi za kumsimamia.
Mm. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio, kweli kabisa.
Umeona?
Kwenye upande mwingine Uncle J, kuna upande wa TV hizi, television hizi, na yenyewe zina hasara zake pia.
Ndio. Kabisa.
Umenielewa? Ehe. Utakuta mtoto umemwachia amekuwa huru, amekuwa huru.
Sawa.
Akifika muda wote yeye ni rimoti, rimoti na yeye, rimoti, rimoti na yeye.
Kama tuna yeye.
Yaani anabonyeza tu pale, anabonyeza tu mtoto, umeona.
Ndio, ndio.
Hajui kama hapa kuna mgeni, hajui kama hapa huyo ni alikuwepo hapa ni nani, hajui kama huu ni muda wa chakula, hajui kama huu ni muda wa homework.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye na rimoti, rimoti na yeye.
Ndio. Na hizi TV za smart hizi zilizoingia hizi.
Na kuna za kuunganisha YouTube moja kwa moja kwenye TV.
YouTube nini? Kwa sababu unakuta mtoto ana TV, ameshika remote, kaeka upande wa nani, si tayari tena kashaijua mitandao.
Eh, ndiyo, ehe.
Kwa kashaeka sehemu yake ya Google pale, anaanza kuperuzi.
Anaangalia YouTube moja kwa moja kwenye TV pale.
Sasa anavyoenda kuperuzi, kama ni mzazi utajua tu kwamba huyu mwanangu
Mhm. Ndiyo. Kabisa. Na hii yote inatokana na usimamizi wa wazazi. Sisi wazazi tunasababisha huu ukuaji wa watoto mitandaoni wanaharibikiwa. Unaona?
kabisa.
Kumbuka kwamba kuna muda ya taarifa habari ambayo inajulikana kwamba saa hizi ni taarifa za habari.
Ndio.
Unaona? Umekaa pale mzazi unataka kufuatilia au mgeni kaja anafuatilia pale habari, lakini mtoto atakuja pale anampokonya, anakwambia mgeni remote, anachukua anakwambia, anabadilisha anakwambia. Yani yote hii tunawaelimisha watoto pale, wakina B pale waweze kushika remote vizuri kabisa, na baba B pale anatupata vilivyo kabisa kwenye kipindi hiki hapa cha watoto na makuzi. Yaani kwamba mtoto anatakiwa afundishwe kwamba remote inashikwa muda huu, TV inawashwa muda huu, na ukiwasha TV kipindi chako wewe ni hiki hiki ndio utakiangalia, station hii hapa ndio utaangalia.
Na hata kama ukimwambia hakikisha unafuatilia, je, ulichomwambia amekielewa?
Ndio. Mm.
Si ndio hivyo?
Kabisa kabisa, kwa sababu mimi nataka kuangalia taarifa ya habari, umeona, ya Gen Power TV habari leo, mtangazaji yule Mnete The Son anatangaza habari leo, anatuambia kuna nini Tanzania hii au kwa ujumla duniani kinachoendelea.
Ehe. Mm. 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 Ndio, ndio. Kabisa.
Lakini anakuja kule B na kina Navil hao wanakuja pale wanachukua remote wanatubadilishia, wanatuwekea zile za kina miziki miziki katuni katuni, ehe.
Mm. Mm. Wanabadilisha. Katuni imezidi. Naona tuangalie katuni.
Hiyo wanakwambia Masha and Bell wenyewe watoto.
Lakini kiukweli japokuwa ndio tunataka watoto zetu waweze kujifunza mambo mengi kupitia mitandao, lakini lazima pia tuwatengenezee ratiba kwamba muda huu unaruhusu mtoto Aweze kujifunza kupitia hiyo mitandao, na muda huu mtoto hatakiwi kujifunza, atakiwa afanye mambo mengine.
Ndio. Eh, ndio kabisa, ni vyema. Mhm. Ndiyo. Kabisa. Na kingine pia Uncle J, nataka nimkumbushe na mtazamaji pia, tusibezi sana kumfundisha mtoto kupitia mitandao, yani kujibu zile homework kupitia mitandao ya kijamii, yaani mimi kupitia hizo Google sijui nini.
Mm, mm, mm. Afu mi nimegundua kitu kimoja.
Tukitegemea sana zile Google, mwisho utamjibu mtoto kwa njia kwa majibu yale ya chuo kikuu, kwa sababu yale anaweza ukauliza swali likakuletea jibu, huu mfumo ni wa chuo kikuu, jibu la mtu anatakiwa ajibu, unasema hii level hii mbona level ya chuo kikuu ili jibu hili, unaona.
Mm, mm, mm. Ni kweli. Umeona?
Kwa hiyo mtoto anatakiwa naye ajitegemee jinsi ya kujibu kutokana na uwezo wake, kwamba ili swali la darasa la tatu, umenielewa, lilivyoulizwa linatakiwa lijibu kidarasa la tatu la tatu la tatu, kidarasa la tatu.
Mm, mm,
Lakini ukimpa sana agugo Google atajibu lile jibu kwa mfumo wa chuo, umenielewa.
mm. Bwana,
Sasa mwisho wa siku anakuwa haelewi, anakuwa anaklemisha tu, lakini haelewi.
kabisa kabisa kabisa.
Lakini mzazi ukimfuatilia na ukamwambia a hivi hapa mwalimu amefundishaje, hapa tunajibu hivi hivi, simu ile Google tena unaiweka pembeni, umenielewa?
Mm, mm. Ndio kabisa kabisa
Ehe, ndio hicho wazazi wenzetu ambao mnatutazama sasa hivi kwenye kipindi kizuri kabisa cha watoto na makuzi.
kabisa
Fundishe mtoto kutokana na uelewa wake na kiwango chake cha elimu. Yuko darasa la pili, ajue jinsi ya kujibu swali la darasa la pili.
kabisa.
Yuko darasa la sita, ajue jinsi ya kujibu swali la darasa la sita. Tukitumia sana hizi Google kusearch majibu, tutamjibu mtoto elimu ya chuo kikuu, tena chuo kikuu cha Harvard.
Mm. Na
Uingereza huko. Ehe.
unajua kuna mtoto mmoja alikamatwa darasani kwenye mtihani, aliingia na simu.
Ndio. Ndio. Mhm.
Kumbe ile simu alikuwa na majibu, yaani anaangalia swali, akishaona "Ah, hili swali hili siliwezi," anaifanya kama anaokota peni, kumbe huku ana Google.
Mm. Eh? Mm. Mhm. We.
Eh,
Kwa hiyo alikuja na simu kimya kimya huyo.
kimya, ana Google Mhm, mm.
Anajua hata kuiweka vibration, anajua pale. Isitoe sauti kabisa.
Ana Google kabisa ta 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 ta, jibu linakuja rrrr.
Ndio.
Sasa alichokosea yeye siku moja, huu mtindo alikuwa anaufanya watu akileta majibu nyumbani tunakuta mia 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 mia, eh, mpaka sometime mzazi anaitwa, anaulizwa hivi, mbona huyu mwanao majibu mengine anatoa kwenye mitihani inakuwa ni mazito sana, kama ulivyosema, majibu ambayo yako tofauti na maswali.
Mm. Ndio. Mhm. Mia amepataje hizi mia zote? Eh. Ehe. Ndio. Eh. Kiwango chake cha elimu anajibu majibu ya kiwango kikubwa.
Ehe. Sasa siku moja
Eh. Mhm.
walimkamata. Baada ya kumkamata mzazi walimuita wakamwambia, ehe,
Ndio. Ehe. Maki yule msahishaji itabidi naye ashangae, mbona kama ili jibu ni najibu mimi kwa level yangu.
ngoja tu nikwambie, walimuita.
Ndio.
Baada ya kumwita mzazi wakamuuliza, mwanao tumemkuta na simu, kwa nini mwanao unampa simu atumie simu na alikuwa bado mwanafunzi?
Eh. Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Mzazi alisema mimi tunakwenda kisasa, sawa, tunaenda kisasa, na kama tunaenda kisasa, mimi sikutaka mwanangu aje kwenye mtihani na simu, ila nilimpa simu kwa sababu ajifunze mambo mengi.
Mm. Mhm. Kisasa hicho. Eh. Ndio. Mhm.
Muda mwingine kupata vitabu ilikuwa naona kama ni kero kumjazia mwanangu vitabu anachana chana, nikamnunulia hii simu ili kurahisisha kuweza kuona vitabu asome topiki zake ambazo anahitajika kuzisoma.
Ndio. Ehe. Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa sikujua kama hii simu itafika hatua atakuja kujibia hadi majibu kwenye mitihani.
Eh. Majibu.
Umeona?
Ndio.
Kwa kwenye hili kiukweli mimi nimekosea.
Eh.
Nimekosea, lakini alikiri kweli nimekosea.
Na ilikuwa ni vyema kumbe mzazi alikiri, eh? Ah, mzazi huyo, mzazi popote ulipo.
Na alikiri kwa sababu amesema nilikosa nafasi ya kumsimamia mwanangu.
Ndio.
Nilikosa nafasi ya kumsimamia mwanangu.
Ah.
Nilivyomnunulia ile simu nilimuacha.
Ndio.
Na kweli toka nilivyomnunulia ile simu nilikuwa naona naletewa mitihani mtu amepata, mpaka nilikuwa nasema kweli mwanangu anajifunza mambo mengi.
Eh. Mhm.
Kumbe
Kumbe anadesa, anadesa kwenye Google.
ehe. Sasa ilikuwa ni si yani kiukweli ilikuwa kumbe mitandao ile, yani alikuwa na mtoto ana akili yake imekuja kubezi
Eh. Ndio. Mm. Kwenye mitandao kupata majibu ya haraka.
kwenye mitandao, ana Google ya kupata majibu haraka, hataki kuumiza kichwa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hii
Alafu Uncle J, huyo mzazi mimi naona tumshukuru huyo.
sana anajielewa.
Yaani ongera sana baba, ambapo popote ulipo ulimnunulia simu huyo mtoto.
Anajielewa. Anajielewa. Kiukweli mimi sikutaka kumlaumu sana.
Ehe.
Nikamwambia ulifanya vema, ila ulikosea tu kutoweza kumsimamia mwanao.
Ndio. Mhm. Kabisa. Na yote hii si kutokana si na kazi.
Maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana. Utafutaji wa pesa umekuwa ni mgumu.
Na mitandao imeturahisishia.
Kiukweli
Eh.
wazazi wengi huwa wanakosa usimamizi Kutokana na utafutaji.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Umeona? Kwa hiyo hiyo pia inachangia kwa wazazi kutoweza kuwasimamia watoto wao.
Mm. Watoto ndiyo.
Umeona? Kwa mimi ninachoomba tuwe makini, kwa sababu mitandaoni huku kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kabisa.
Mhm. Mhm. Mm. Yaani tusema ni ya ajabu mno.
Kwa hiyo tunavyowapeleka katika mitandao watoto, ujue tunawaingiza katika vita ambayo usalama wake ni wewe mzazi kuweza kumsimamia vyema mtoto.
Mhm. Ndiyo. Mm, sio sahihi. Mhm. Sio, na kwa upande wa imani, yani kwa upande wa imani, imani zetu zote ambazo zinatambulika duniani, wenyewe tunasema kwamba shetani yuko kazini.
Mm. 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 Kabisa.
Shetani yuko kazini.
Tena huku ndo kachachamaa sana katika mitandao, amechachamaa kwelikweli.
Na yani yuko kazini kweli, anataka kuwateka watoto kuwaingiza kwenye mambo yake.
Mm.
Kwa hiyo ni hasara, kuna muda mwingine ni hasara mitandao hii inayosababisha ukuaji wa mtoto.
Kabisa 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 kabisa
Ni hasara sana Uncle J.
kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Jempower TV na unaangalia kipindi hiki cha watoto na makuzi, una maoni gani juu ya mada ya leo?
Mm. Mm.
Mada ya leo inazungumza, je, mitandao humsaidia vipi mtoto katika ukuaji wake? Hiyo ndio mada ya leo.
Mm.
Unaweza kutumia ujumbe mfupi kupitia namba ambazo zinazopita hapo chini, tujue una maoni gani, na pia tutajifunza kupitia kwako. Naamini tunachokijadili hapa pia inakuwa ni funzo tosha sana kwako na sisi pia.
Na sisi pia tunajifunza sana.
Haya, mawazo yako ni muhimu sana kwetu, ili mradi na sisi tuweze kujifunza kupitia wewe mpenzi.
Kwako pia mtazamaji.
Yeah. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada kwa sasa, tupate kwanza break fupi, na tukirudi tutajua tuna lipi.
Mm. Mm.
Usitoke katika TV yako.